Wakristo wa madhehebu mbalimbali kote duniani wameanza maadhimisho ya sherehe za Pasaka. Pasaka kwa waumini hao huwa kumbukumbu ya kufa msalabani na kufufuka kwa Yesu Kristo. Rose Wangoi anatueleza yaliyojiri mengi katika kaunti mbalimbali Ijumaa hii ya Pasaka.
Ni Ijumaa nyingine kuu katika kalenda ya Wakristu ya kukumbuka ya kusulubiwa kwa Yesu Kristu. Wakatoliki kote nchini walishiriki njia ya msalaba ambayo huashiria safari ya Yesu katika mji wa Yerusalem akiwa amebeba msalaba akielekea Kalvari alikosulubiwa. Katika mji wa Nairobi, safari ilianzia katika kanisa la Holy Family. Walioshiriki waliimba, walitafakari na waliomba katika kila kituo. Watoto pia walishiriki safari hii.
This is a day of our salvation, when God offered himself, that is Jesus Christ, his Son, for our own salvation. It is a day that also reminds us that we are to give what we have to other people and even
Mjini Kiambu, Kasisi Paul Mbugua aliwaongoza waumini katika ukumbusho wa njia ya msalaba. Mbugua vilevile alizungumzia masuala ya ufisadi ambayo yamekithiri nchini. Na huko Embu, waumini kutoka kanisa Katoliki la Our Lady of Assumption walitembea barabarani na maeneo ya mji wa Embu katika njia ya msalaba. Padre Aseli Albert ambaye aliongoza waumini aliwataka Wakristo kuwa na ufahamu wa mateso ambayo Yesu Kristo aliyapata na wanapaswa kuwapa upendo na kuwasaidia wasiojiweza. Mjini Kisumu, mamia ya Wakristo pia walishiriki katika njia ya msalaba. Njia ya msalaba ina vituo 14 ambavyo huashiria safari ya Yesu kutoka alikosulubiwa hadi ufufuo wake. Wanaoshiriki huenda katika vituo 14 huku wakiomba katika kila kituo. Rose Wangoi, NTV.